Ufuatao sasa ni mwelekeo wa mvua za vuli kwa kipindi cha Oktoba mpaka Disemba 2025. Tunatarajia kwamba maeneo ya ukanda wa pwani ya kaskazini ambayo inajumuisha mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na Morogoro kaskazini na visiwa vya Unguja na Pemba, lakini pia maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki ambayo yanajumuisha mikoa ya Arusha, Manyara na Kilimanjaro, na pia maeneo ya mashariki mwa ziwa Victoria ambayo yanajumuisha mikoa ya Mara, Mwanza, Simiyu na Shinyanga. Haya maeneo tunatarajia kwamba yatapata mvua za wastani kuja chini ya wastani. Lakini kwa maeneo machache ya upande wa magharibi mwa ziwa Victoria ambayo inajumuisha mikoa ya Kagera na Geita na kaskazini mwa mkoa wa Kigoma, haya maeneo tunatarajia kwamba yatapata mvua za wastani kwenda juu kidogo ya wastani. Na ni matarajio yetu kwamba mvua zitaanza wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Oktoba kwa mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, Mara na kaskazini mwa mkoa wa Kigoma, na baadaye kutawanyika kwenda wiki ya nne ya mwezi Oktoba kwa mikoa ya Simiyu na Shinyanga. Na ni matarajio yetu kwamba mvua hizi zitaenda mbele zaidi mpaka kufikia Januari 2026. Lakini kwa upande wa pwani ya kaskazini ambayo inajumuisha mikoa ya Dar es Salaam, Tanga, Pwani ambapo pia inajumuisha visiwa vya Mafia na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro na pia vikijumuisha visiwa vya Unguja na Pemba. Haya maeneo tunatarajia kwamba mvua zitaanza wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Novemba na kuendelea mpaka kufikia Januari 2026. Hii ni pamoja na nyanda za juu kaskazini mashariki ambayo inajumuisha mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Manyara. Lakini haya maeneo yote tunatarajia kwamba mvua zitaanza pia wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Novemba na kuendelea mpaka kufikia mwezi Januari 2026. Angalizo, tunapenda kutoa maangalizo mawili. La kwanza, msimu huu wa mvua unatarajiwa kutawaliwa na vipindi virefu vya ukavu na mtawanyiko wa mvua usioridhisha, hususan katika maeneo ambayo tumeainisha kwamba yatapata mvua za wastani hadi chini ya wastani, na hususa katika nyanda za juu kaskazini mashariki na pwani ya kaskazini. Lakini pia angalizo la pili ni kwamba matukio ya hali mbaya ya hewa ikiwemo vipindi vifupi vya mvua kubwa yanatarajiwa kujitokeza hata katika maeneo ambapo tumeainisha kwamba tunatarajia mvua zitakuwa za wastani kwenda chini ya wastani. Bado matukio ya hali mbaya ya hewa tunayatarajia. Kwa hivyo ni vizuri na ni vyema wananchi tukaendelea kufuatilia na wadau wote taarifa ambazo zitakuwa zinatolewa kila siku kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Sasa ufuatao ni ushauri na athari ambazo tumeziainisha na ushauri ambao tunatoa kwa sekta mbalimbali. Tukianza na sekta ya kilimo na usalama wa chakula, upungufu wa unyevu kwenye udongo unatarajiwa kujitokeza katika maeneo mengi na hivyo kuathiri ukuaji wa mazao. Katika maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani hadi juu ya wastani, vipindi vya unyevu kuzidi kiasi pamoja na mafuriko vinaweza kujitokeza na kuathiri ukuaji wa mazao. Lakini pia wadudu waharibifu na magonjwa ya mimea yanayoendana na hali ya ongezeko la unyevu yanatarajiwa kujitokeza. Sasa ufuatao ni ushauri kwa sekta. Wakulima wanashauriwa kuandaa mashamba kwa wakati, kupanda, kupalilia na kutumia pembejeo husika kwa kuzingatia hali ya unyevu katika udongo. Lakini pia wakulima wanashauriwa kuimarisha miundombinu ya kilimo na kudhibiti kwa wakati magonjwa ya mimea na wadudu waharibifu. Na pia tunashauri kwamba wakulima waweze kupata ushauri kutoka kwa maafisa ugani juu ya namna bora ya kuendesha shughuli za kilimo kwa kipindi hiki.
Kwa sekta ya mifugo na uvuvi, athari tulizoziainisha ni pamoja na matarajio ya kuathirika kwa upatikanaji wa maji na malisho kwa mifugo na chakula kwa ajili ya samaki, hususa kwenye maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani hadi chini ya wastani. Lakini vile vile milipuko ya magonjwa ya mifugo kama vile homa ya bonde la ufa, ugonjwa wa miguu na midomo na kuzaliana kwa wadudu wadhurifu kunaweza kujitokeza. Kwa hivyo tunatoa ushauri ufuatao. Kwanza, jamii iendelee kushauriwa kuweka mpango mzuri wa matumizi na uhifadhi wa maji na vyakula vya mifugo. Lakini pia wafugaji na wavuvi wanashauriwa kuzingatia taarifa za utabiri wa hali ya hewa na ushauri wa maafisa ugani katika maeneo husika. Kwa sekta ya utalii na wanyamapori, athari ni pamoja na uwezekano wa kutokea uhaba wa malisho na maji kwa wanyamapori, na hivyo kusababisha migogoro kati ya wanyamapori na jamii inayowazunguka hususa kwenye maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani hadi chini ya wastani. Kwa hivyo tunashauri mamlaka husika kuboresha miundombinu mbalimbali katika mbuga na mapori ya akiba na kujenga uelewa kwa jamii ili kuchukua hatua stahiki kutokana na athari zinazoweza kujitokeza. Kwa sekta ya usafiri na usafirishaji, tunashauri kutokana na athari ambayo tunaiainisha kwamba tunatarajia kwamba wanaweza kunufaika kutokana na mvua za wastani hadi chini ya wastani zinazotarajiwa katika maeneo mengi. Hivyo ushauri wetu ni kwa wadau wa sekta hii ya usafiri na usafirishaji kuchukua hatua stahiki katika utekelezaji wa ujenzi wa miundombinu mbalimbali pamoja na ukaguzi wa mara kwa mara wa miundombinu ya usafiri na usafirishaji. Na sekta ya nishati, maji na madini, upungufu wa kina cha maji katika mito, mabwawa na hifadhi ya maji ardhini unatarajiwa kujitokeza hususa katika maeneo ambayo tumeainisha kwamba yanatarajiwa kupata mvua za wastani hadi chini ya wastani. Hivyo tunashauri wadau kuzingatia matumizi endelevu na uhifadhi wa rasilimali maji katika shughuli za madini, uzalishaji wa umeme na matumizi ya viwandani na majumbani. Kwa mamlaka za serikali za mitaa, athari ni pamoja na mvua za wastani hadi chini ya wastani zinazotarajiwa katika maeneo mengi zinaweza kupelekea upungufu wa upatikanaji wa maji kwa matumizi ya nyumbani, kilimo na ufugaji. Tunashauri mamlaka husika kuongeza uelewa kwa timu ya usimamizi wa halmashauri kuhusu hali ya msimu unaotarajiwa na kuhamasisha uandaaji wa mipango na bajeti mahususi kwa kila sekta ili kuongeza utayari na kupunguza athari zinazoweza kujitokeza. Kwa sekta ya afya, athari tuliyoainisha ni pamoja na upungufu wa upatikanaji wa maji safi na salama ambao unatarajiwa kujitokeza, unaweza kusababisha magonjwa ya mlipuko katika maeneo husika. Ushauri wetu ni kwamba mamlaka za afya na jamii kuchukua hatua stahiki ili kupunguza athari za kiafya zinazoweza kujitokeza. Kwa sekta binafsi, shughuli za kilimo biashara na uzalishaji viwandani zinaweza kuathirika kutokana na upungufu wa malighafi za kilimo hususa kwenye maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani hadi chini ya wastani. Tunashauri wadau wa sekta binafsi kushirikiana na wataalamu mbalimbali ikiwemo wataalamu bingwa wa hali ya hewa ili kukabiliana na athari zinazoweza kujitokeza. Lakini vile vile tunashauri kwa taasisi za benki, bima na mikopo kuandaa na kutoa huduma mahususi kwa wadau ili kujenga ustahimilivu katika biashara. Kwa management za maafa, athari ni pamoja na upungufu wa mvua katika baadhi ya maeneo Unatarajiwa kusababisha uhaba wa maji safi, pia kupungua kwa uzalishaji wa chakula na malisho kwa mifugo. Pia tunatoa athari ingine ni kwamba vipindi vifupi vya mvua kubwa katika msimu vinaweza kusababisha mafuriko, maporomoko ya ardhi, uharibifu wa miundombinu na mazingira, milipuko ya magonjwa pamoja na upotevu wa mali na maisha. Ushauri ni pamoja na sekta, wadau wa mazingira na kamati za usimamizi wa maafa katika ngazi za mikoa, wilaya, kata, vijiji na mitaa kuchukua hatua stahiki ikiwemo kutoa elimu ya maafa na miongozo itakayosaidia katika kuzuia au kupunguza madhara, kujiandaa kukabiliana na maafa pamoja na kuhamasisha uhifadhi wa chakula. Kwa wenzetu wana habari, tunawashukuru kwa kazi njema ambayo tunaendelea kufanya ya kuhabarisha na kuelimisha jamii. Tunashauri kufuatilia na kusambaza kwa wakati taarifa za utabiri na tahadhari za matukio ya hali mbaya ya hewa kadri ambavyo zitakuwa zinatolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania kwa lengo la kuhabarisha jamii, lakini pia na kusaidia kuepusha madhara yanayoweza kujitokeza. Pia tunashauri kushirikiana na wataalamu wa sekta mbalimbali ili kuandaa na kusambaza makala pamoja na ripoti mbalimbali za hali ya hewa zenye lugha rahisi au kwa lugha rahisi zitakazosaidia jamii kutumia taarifa hizo katika kupanga na kukabiliana na athari za hali ya hewa zinazoweza kujitokeza. Mwelekeo wa mvua za vuli katika ngazi ya wilaya. Sasa Mamlaka ya Hali ya Hewa imeendelea na itaendelea kwa nguvu zote kutoa taarifa za utabiri wa msimu mahususi kwa ngazi za wilaya, na katika utabiri huu wilaya 86 zilizo katika ukanda ambao unapata mvua mara mbili kwa mwaka zitapatiwa utabiri huo wa maeneo madogo madogo.